Siku ya Jumanne, siku ya pili ya wiki, ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutuanzishia siku na neno la Mwenyezi Mungu ambalo hufungua yani milango ya mibaraka ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, na pia hutuanzishia siku kama tumebarikiwa. Basi kwa asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yupo hapa tayari kabisa ili akaweze na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, akaweze yani kutumiminia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini ya kwamba hili ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka. Karibu Pastor Ruth Sammy ili ukaweze na kutubariki.
Imefika siku ingine, ndugu watazamaji wa Undugu TV, katika upande wa Manyunyu ya Baraka, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiwakaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Wakati kama huu tunapoona matendo ya wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu, wakati ule waliweza kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu, aliweza kuwapa nguvu na waliweza kuyatenda matendo ya ajabu. Na katika hayo naenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, ambayo mtaenda kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Na Biblia inasema hivi, nikisoma katika jina la Yesu. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 6, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Imefikia wakati mwingine, Mungu Baba Mwenyezi, kulikabidhi neno lako mikononi mwako, hili kwa ajili ya watazamaji wa Undugu TV, mahali popote pale waliko, waweze kusikia neno, waweze kuelewa na neno, neno liweze kuwasaidia pia. Nami Mungu Baba, achilia neno lako kwangu, Ili pia nikaweze kunena kwao endapo tutapata timizo. Takushukuru zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu tunaomba, amen. Lengo letu la siku ya leo ambao tutaweza kuiangaza sisi wote pamoja ni ule wakati Petro aliweza kumponya yule kiwete. Kwa hivyo tunaenda kuongea juu ya uponyaji. Petro na Yohana, watumishi wa Mungu ambao waliweza kutiwa nguvu, wacha nirudie mara tena na tena, walitiwa nguvu ule wakati Roho wa Mungu alitumwa kutoka mbinguni, akashuka kwao, akawatia nguvu, na hakika katika hizo nguvu za Roho ndio walianza kufanya kazi wakiwa wamejazwa. Basi walipokuwa wakienda kuomba, maandiko yanatuambia waliweza kupata mtu mmoja tangia kuzaliwa, alizaliwa akiwa kiwete na akakuwa akiwa kiwete, na alipokuwa mkubwa kiasi, watu wake walimchukua wakampeleka na kwenda kumweka katika mlango wa hekalu. Hakika Biblia inatuambia unaitwa mlango mzuri. Walimweka pale ili watu wale wanaingia katika hekalu wawe wanamsaidia, wakimpatia either fedha, dhahabu, na tuseme kwa lugha yetu pesa, wao wanampatia pesa. Basi walipomweka pale, ndugu zangu na dada zangu watazamaji, hebu fikiria nikiongea kuhusu Petro akienda kuomba. Ikiwa ni wewe ulikuwa na mtoto ambaye ni kiwete, na kama ni wewe ungekuwa kiwete, ungependa nini kutoka kwa watumishi wa Mungu? Wengine wanapenda wapewe pesa nyingi sana, lakini Petro na Yohana waliwapatia kitu cha manufaa, kitu cha kumsaidia maishani mwake, kwa sababu waliomweka pale walimsaidia kiasi. Lakini hawa watumishi wa Mungu ambao ni Petro na Yohana walipokuwa wakienda wakampata ndio huyu, na basi akakaza macho yake akiwaangalia ili aone kama wataweza kumpatia kitu kama fedha. Basi naye Petro akamwambia tutazame. Mbona alisema tutazame? Angetu neno akiwa amwambii tutazame, lakini alikuwa anataka saa hiyo hiyo asamehewe dhambi zake. Alipowatazama kweli akasema, oh ndio, hawa watanihurumia, wanipatie pesa. Lakini Petro kwa mshangao wa kiwete akamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nitakachokupa tu ni jina la Yesu. Na akamwambia, katika jina la Yesu Kristo pokea uponyaji na inuka. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hilo jina la Yesu alilolitumia, jamani, unaweza pia wewe kutumia hilo jina, lakini huwezi ukatumia jina ukiwa haujaokoka, ukiwa haujasamehewa dhambi, ukiwa haujajazwa na Roho Mtakatifu. Maanake ndugu hawa walikuwa wamejazwa, ndio walitumia jina tu, na hilo jina likamwinua kiwete, na kiwete Biblia inasema ya kwamba akaweza kuamka, akatembea. Biblia inasema vifundo vya miguu yake na nywele za miguu yake ikatiwa nguvu, akasimama. Kumbe akajiishi, ninaweza kutembea. Oh, kiwete akasimama, kiwete akaanza kuwafuata. Biblia inaniambia ya kwamba aliwafuata mpaka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia hekaluni, yeye hakunyamaza, Akimshukuru Mungu. Basi wapenzi watazamaji, huenda ikawa uko pale na uko na shida ambayo ilikupata tangia utoto wako, uko na shida ambayo ilikupata pia ukiwa mzima, uko na shida na majaribu yalikukumba pia ukiwa mzee. Kuna neno la Mungu ambalo lilitumika wakati huu ninapohubiri, na lile jina lina uwezo wa kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Lina uwezo wa kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Uache kukaa mahali pale, huenda ikawa uko na uwete hata wa kiroho na umevinyiliwa na dhambi zako, na kuna yale mambo unayafanya na hayapendezi Mungu, pia hayapendezi wanadamu, lakini wakati ndio huu ninakwambia katika jina la Yesu Kristo, acha hizo dhambi, hakika simama na utaweza kupata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Where are you? Where can you wake up? Na umfuate huyu Yesu ambaye ni Yesu wa Petro na Yohana, ambaye ndiyo yule ninamhubiri siku ya leo, ambaye ni yule anaponya na ni yule anaokoa na ni yule anatia watu nguvu. Kwa mshangao, kuna wale waliweza kuthibitisha ya kwamba huyu kiwete ameponywa. Walipomuona hekaluni, walikuwa na maswali mengi sana, wakiuliza, tulikuwa tunamuona miaka yake yote akikaa katika mlango, na sasa ndiye huyu anarukaruka. Basi katika ule mshangao, wapenzi watazamaji, pia nawe huwezi ukashangaa hata siku ya leo, ikiwa huyu Yesu tunamhubiri anaponya, hakika mtu akiwa hawezi akatembea anatembea. Wewe mwenyewe umkubali Yesu Kristo mahali popote uliko, hata ikiwa wewe ni mlevi wa kupindukia, usijali pombe itakapokukuishia, tafadhali geukia Yesu. Ukimgeukia Yesu utaweza kukunywa maji ya uzima ambayo ni ya Yesu Kristo. Hakika utakuwa umepona uwete wako wa pombe. Kuna wale pia, endapo wewe umelemewa na usherati wako, umelemewa na masengenyo yako, umelemewa na chuki yako, hakuna yule unayepatana na yeye, huo ni uwete ndugu yangu, na huo uwete ni dhambi. Acha dhambi na uje kwa Yesu na umpokee huyu Yesu na uweze kuandamana naye. Kumbuka Yesu Kristo aliposema hayo, alisema yahubiriwe, maanake alienda na atarudi. Atakaporudi atakupata wapi? Utakuwa ukifanya nini? Utaweza kuenda naye jamani, ama utabaki na shetani? Na kumbuka, badala ya kuchomeka na moto wa milele na milele, weje kwa Yesu ili uweze kuwa na furaha mbinguni kama huyu kiwete alivyokuwa na ile furaha katika ile hekalu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Hewe Mwenyezi Mungu, ninakuinua na kutukuza, nikilihimidi jina lako, manake kwa waumini hatuamini jina lingine, ni kwa hilo jina lako Yesu Kristo tunapopata uponyaji, tunaposamehewa dhambi zetu. Na kama vile tumeweza kuenda katika maandiko, tazama mtazamaji yuko pale, na huenda ikawa yuko na shida kama hii ilikuwa na huyu kiwete. Ee Mungu wangu na Mungu wetu, naomba ili hawa watazamaji waweze kuliitia lile jina, na jina litaweza kuwasaidia, na jina litaweza kuwaponya, na jina litaweza kumaliza shida zao, na jina litaweza kuwapa furaha, na jina litaweza kuwapa utulivu, na jina hakika wataweza kurukaruka, kwa maana mwendo mpya na maisha mapya. Mungu wangu na Mungu wetu hakika wafikie mahali popote walipo na wakaanze maisha mapya, maanake unawapenda na unawajali. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen. Ubaki na amani ya Bwana.
Asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa juu ya uponyaji wa kiwete, yaani Petro na Yohana, wakati ambapo walikuwa wanaelekea katika maombi, yaani masaa ya saa 9. Kiwete ni huyu amekaa katika lile lango kama kawaida vile ambavyo alikuwa anafanya, na akaweza na kuangalia kina Petro, yaani akidhani hawa ni kweli kabisa wataweza na kunisaidia, wataweza na kunipia maybe hela, maybe kitu ya kuendelea na kutumia katika matumizi yangu. Lakini Petro na Yohana wakaweza na kumwambia ya kwamba hatuna hicho ambacho maybe ulikuwa unatarajia, lakini kile ambacho tuko nacho ndicho tutaweza na kukupa, ndicho tutaweza na kukubariki nacho. Na wakaweza na kumwambia ya kwamba yani katika jina la Yesu wa Nazareti, simama, jisimamie. Nayo yote yakaweza na kufanyika kupitia tena nguvu za Roho Mtakatifu. Hayo yakaweza na kufanyika. Na kiwete huyu mtu ambaye hakuwa anajiweza, hakuwa anaweza kusimama, kujisimamisha, akaweza na kusimama, akaweza na kurukaruka, ni kwa sababu ya furaha. Maybe aweze yani ni mimi kweli. Akaweza na kujisimamia, maana lile jina liko na nguvu zake, liko na nguvu mingi sana, nyingi sana, likaweza na kufanya kazi. Je, wakati ambapo unaona mangumu, unalitia lile jina, unaamini nani? Unaamini yupi? Unaamini yani nini katika maisha yako? Kuna Yesu Kristo, jina ambalo likitajwa hata ufalme wa shetani mwenyewe hauna nguvu kabisa, unatikisika wakati ule ambapo lile jina linatajwa, linafanya kazi yake, liko na nguvu zake. Endelea na kuliitia jina la Yesu Kristo, la Mwenyezi Mungu, na kupitia kwa Roho Mtakatifu, yani utaweza na kuona makuu, utaweza na kupokea kile ambacho ulikuwa unahitaji kutoka kwake. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akutangulie na Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu, aendelee na kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Shalom.